Turudi kwenye ishu nzima ya posti za Instagram.
Sio bure.
Naona unaposti sana nyimbo zako zinapendwa sana na kina dada inaonekana.
Yeah. Yep.
Unaweza kuzungumza chochote katika hilo?
Sio nyimbo zangu tu.
Mm.
Sisi wasanii wote dhamira yetu kuu tunapoingia studio kurekodi, yani tunawalenga wakina dada.
Mm.
Yani ukitengeneza wimbo ukapendwa na mwanadada, kuna 99% ya wanakaka pia kuupenda. Kwa sababu mwanamke unajua akipenda kitu anaweza kukushawishi. Yani wewe mama watoto wako, shemeji yangu kwako Mzee wa Mikito, akipenda wimbo wangu ataupiga daily ghetto.
Yeah. Yeah baba.
Wewe hata kama unipendi mimi itabidi uzoee tu usikize, na uwezi sasa kumtoa wimbo kwa sababu mtakosana na mama watoto wako.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunavyoimba, tunavyoandika nyimbo, mara nyingi tunawalenga wanadada, wana mama kwa nyimbo za mapenzi, kwamba hii naimba hapa, yani mdada akiusikiliza huu, yani asichomoke.
Mm.
Kwa akiupenda yeye inawezekana akamuambukiza na mwanaume kuupenda.
Yeah.
Na ndio maana unaona yani wasanii wote, sio mimi, tuko hivyo. Mara nyingi labda wazee wa kufoka foka, wazee wa kufoka foka ndio wafagilie huko. Wazee wa kufoka foka wenyewe wanaangaliaga masela tu.
Mm.
Lakini siku hizi wamejiedit hadi wazee wa kufoka foka siku hizi unakuta wamelegea, wanatengeneza vitu fulani hivi.
Wamelegea.
Si unakuta hata madada nao wanajishuti vile vile. Unasikia dada sijui
Yeah.
sijui siku hizi wote mama mtilie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Sijaona unafanya singeli. Imekuwa ni trend sasa hizi. Ukifanya kidogo unahisi kama singeli hivi.
singeli siwezi kufanya leo wala kesho.
Kwa nini?
Naweza nikafanya lakini sio leo wala kesho.
Mm. Ila una mpango kabisa.
Ila ikitokea labda msanii wa singeli akahitaji kufanya wimbo na mimi, nitasikiliza wimbo, nikiona naweza mule natembea. Lakini mimi kabisa kuingia studio nikaanza kutengeneza singeli, hapana.
Mm.
Mimi nimeumbwa, nimepewa kipaji cha kuimba Bongo Flava.
Mm.
Na ndio maana wapo wengine wakina Dulla Makabila, wakina Mzee wa Bwaksi, wakina Sholo Mwamba, wakina Izemani, wakina, yani hao ndo kazi yao, yani wameumbwa kwa ajili ya singeli na wanaipatia wanaimba.
Mm.
Mimi naweza nikaimba kweli nikaipatia, lakini watu wataniona mwanangu, sasa wewe utosheki. Yaani unakula huku unataka na huku tena kwenye show za Mwenge.
Labda kuna watu wasanii wengi ukisikiliza habari zao za kuja Dar es Salaam, yani utasikia maajabu ajabu, unajua eh?
Yeah. Yeah.